Na mtazamaji, kwa mara nyingine kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ametupilia mbali tetezi na habari ambazo zimekuwa zikienea kwenye mitandao ya kijamii kwamba ataweza kufurushwa kuelekea nyumbani ifikiapo mwaka 2027 na aweze kujiuzulu kutoka kwenye masuala ya kisiasa. Kulingana na kiongozi huyo wa upinzani, ameweka wazi kwamba yeye hana mpango wote wa kuweza kuhama ama kuachana masuala ya siasa, na ambapo hii leo amezungumza wakati ambapo ameweza kufanya mkutano na wale ambao ni viongozi kutoka kamati kuu ya kitaifa ya muungano huo. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba yeye hana mpango wote wa kuweza kutoka muungano ama kuweza kuacha masuala ya siasa kama taarifa zinavyoenezwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Raila Amolo Odinga anapanga kuweza kujitoa kwenye masuala ya siasa na kwenda kustaafu. Lakini Raila hii leo wakati ambapo ameweza kufanya mkutano na wale ambao ni viongozi wa kamati kuu ya kitaifa ya mazungumzo katika muungano huu wa Azimio la Umoja, Raila amesema kwamba wale ambao wanasema kwamba yeye anafaa kuweza kustaafu wanaota, na anasema kwamba hana mpango wote wa kuweza kustaafu kutoka kwenye masuala ya siasa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na matamshi haya ya kinara wa Azimio la Umoja, ambapo kulikuwepo na tetezi kwamba huenda Raila Amolo Odinga akaweza kujitoa kwenye masuala ya siasa na ambapo nafasi yake ingeweza kuchukuliwa na kiongozi kama Opiyo Wandayi miongoni mwa viongozi wengine akiwemo pia Babu Owino. Lakini Raila Amolo Odinga hii leo ameweka wazi kwamba yeye hana mpango wote wa kuweza kustaafu kwenye siasa.